Imemalizika hapa Chamazi, Yanga dhidi ya Azam, Azam akiondoka na alama tatu mbele ya Young Africans. Nipo na KEYRINE, shabiki wa Yanga, tunazungumza naye hapa baada ya mchezo kumalizika, maoni yake. Vipi KEYRINE?
Safi sana kwenu.
Mzima?
Bie.
Poleni bwana kwa matokeo.
Asante, ndo football ilivyo. Tunaona kabisa tumeenda kuadhibiwa baada ya kupata ile red card, na sina doubt na ile red card. Ilikuwa ni straight red card kwa sababu tunamwona Bacca akiwa ni beki wa mwisho katika ule mpira. Sina doubt nayo. Azam wamedeserve, tunaona goli ni jitihada zao, lakini pia wakati wana score tunaona kama backline yetu ilikuwa haina mawasiliano. Kwa hiyo kwa mimi well performance kwao.
Bwana, tumeona baada ya kupata kadi tu, lakini wachezaji walipambana kwa namna ambavyo walikuwa wanaweza, wameweza hawajaruhusu tena goli jingine. Ni ngumu kwa timu nyingine kufanya hivyo. Unafikiri kwa Young Africans ilikuwa ni nini mpaka wakaamua kutoruhusu magoli mengine?
Kwa sababu tunaona kabisa jinsi ambavyo coach Gamondi anavyo coach team na anakuwa anawafundisha namna gani, kwa sababu huwezi kila siku uko on form, kuna siku ambayo utakuwa uko out of form, lakini namna gani utakavyo hiyo nafasi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho wanafanya wachezaji. Lakini kwa mimi ningekuwa kocha, baada ya red card ningemtoa Aziz Ki. Kwa nini Aziz Ki? Aziz Ki leo alikuwa na advantage timu ikiwa na mpira, timu ikiwa inashambuliwa, umeona Aziz Ki akiwa ana cover. Mimi ningemtoa Aziz Ki nikamuingiza Pacome, kwa sababu Pacome ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi. Kwa leo tumefungwa kihalali, hakuna doubt yoyote.
Matokeo kama haya kwenu yanawapa tafsiri gani?
Nasema ni morning wake up call kwangu, kwa sababu nimefungwa kuliko kila siku nashinda, nisingejua mapungufu yangu yako wapi, lakini leo nimefungwa, narudi kiwanja cha mazoezi najipanga upya.
Kazi mnayo kule sasa hivi.
Kwa nani?
Umewaka mitandaoni.
Mimi siwezi kubishana, wewe unabishana mimi mtandaoni umenizidi point ngapi? Haya, Azam kanifunga. Wewe unapata advantage gani? Jana wameng'ang'aniwa, kama sio jitihada za referee jana ilikuwa ni bila bila. Kwa hiyo waache waongee. Lakini hata ino mimi nina quality team, nina quality player than them. Kwa hiyo kama wanataka kubishana mimi, Azam wana quality player kuzidi wao. Yeah.
Bwana Zaka amefurahi sana matokeo haya, wanasema wamewatoa ubikra leo.
Lazima afurahi kuifunga timu nzuri kama Young Africa, iko ina ubora mara mbili. Hata kama ni mimi ningefurahi, ni halali yake kufurahi. Yeah.
Sawa, kwenye msimamo bado mpo pale mnaongoza. Matokeo haya sasa labda kwa hivyo inawapa pressure nyewe kwenye michezo yenu ambayo inafuata.
Hainipi pressure yoyote. Nimepoteza mechi ya leo, narudi kwenye kiwanja cha mazoezi najiuliza mechi inayofuata niwakumbushe watu ni dhidi ya Tabora United. Siwakemei Tabora United, lakini ni kama wametuchokoza. Umeniadhibu leo na Azam FC. Tabora United huenda nikapata point 3, ndo mpira ulivyo. Yaani hatutaki kuongea kwenye media. Sisi leo tumekosea ndani ya dakika 90, hatujakosea nje ya mic. Tutarudi dakika 90 hapo afu tuta proof kwamba Azam walikuwa bora kuliko watu wengine wote ambao wameshindwa kutufunga.
Pengine mtakwenda kuwakosa mabeki wenu tegemezi kwenye kikosi chenu kwa sababu Bacca tayari ana kadi nyekundu, lakini Diki amepewa tena kadi nyingine, na maana atakosa mchezo.
Leo nimemkosa Bacca kwa sababu na straight red card. Next game nina mabeki. Mnasahau, wenu waandishi mnasahau kwamba Gamondi ni master wa kuzalisha new number kwenye timu.
Kwa nini imeshindikana sasa kupata matokeo mazuri?
Tunamuona. Yaani unauliza kwamba tumeshindwa kupata matokeo mazuri. Nimepata straight red card, nimeadhibiwa. Wako kwenye form wameniadhibu. Napambana vipi? Kila ninapopambana nimeona mimi nimepiga shoot on target nyingi nikiwa pungufu kuliko wao, lakini sijapata. Haikuwa bahati yangu leo kushinda. Narudi kwenye kiwanja cha mazoezi, narudia. Tunamkumbuka Azizi Andabwile. Gamondi anamchezesha kama fullback, anamchezesha kama center back, back namba 5. Kwa hiyo sina hofu na mechi inayokuja. Yani leo nimepoteza, wameperform, wamepata halali goli. Siwezi kuongea chochote. Azam ni bora kuliko Makolo.
Karen.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agency, mzigo wako utafikishwa mpaka saiti. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.